Leo hii dunia imekosa amani. Leo hii Mashariki ya Kati damu inamwagika. Leo hii kila mahala duniani ukikuzungumza ni mauaji ya kutisha ya watoto, ya watu wazima, ya akina mama, ni mapinduzi ya kijeshi. Dunia imekosa amani, dunia imekosa utulivu, bali majirani zetu tu hapa leo hivi wako chini ya moto, vita vizito vinaendelea kati yao. Lakini sisi kwa taufiki ya Mungu, Mungu bado ameifanya Tanzania yetu ina amani. Mungu ametufanya bado tunakaa vizuri. Mungu ametufanya bado tunavumiliana. Mungu ametufanya bado, na hili ni jambo kubwa, tumetanguliza kwanza amani, kukaa vizuri, alafu mingine yaje. Naomba nirudie tena hapo. Katika neema walizopewa Watanzania ni akili na ufunuo waliowapa Mungu kwamba sisi amani kwanza, utulivu kwanza, alafu mambo mengine yote yafuate, lakini yasivunje kitu kinaitwa amani. Hii mimi naita ni ufunuo Mungu ametupa. Na narudia tena kusema, kwa sababu ya umuhimu wa amani, kwa sababu ya umuhimu wa kukaa vizuri, kwa sababu ya umuhimu wa mshikamano, sisi tunaotafuta haki zetu, kuna watu wanadai haki zao, ni mahala pao wanayo haki ya kudai haki zao, lakini haki hizo zidaiwe kwa njia isiyovunja amani. Demokrasia, ninavyoielewa mimi demokrasia, mimi sielewi demokrasia maana yake ni kupigana mabomu. Sielewi demokrasia maana yake ni kusukumana. Sielewi demokrasia maana yake ni kutukanana. Sielewi hivyo. Mimi naelewa demokrasia maana yake ni kunadi sera zako ambazo zinatofautiana na sera za mwenzako, lakini kwa njia gani? Kwa njia ya amani. Hivi naomba niwaulize nyinyi Wazaramu, kwani kule Marekani hakuna vyama vingi? Kule Uingereza hakuna vyama vingi? Vinapiga kura, havipigi kura? Naomba nikuulize, uchaguzi wa Marekani una amani, hauna amani? Uchaguzi wa Uingereza una amani, hauna amani? Kwa hivyo yule anayelaumu, maana mmesikia lawama viongozi wa dini wanalaumiwa, hawahubiri nini, mimi namjibu, namwambia bwana, la, kuhubiri amani hakuendi kinyume na demokrasia. Kuhubiri amani hakuendi kinyume na kuitafuta haki. Uingereza inatafutwa haki, lakini uchaguzi unapita kwa amani. Marekani inapiga kura, inatafuta haki na demokrasia, lakini uchaguzi unapita kwa amani. Kwa hivyo msiwachanganye viongozi wa dini mkawatia tashkiki, mkawatia shakashaka. Je, tuko haki tukihubiri amani au ni vibaraka? La, ni wajibu wetu kuhakikisha demokrasia tunayoitafuta, haki tunayoitafuta ni kwa njia ya amani. Uchaguzi tunaouendea mwezi wa 10 lazima tuhubiri uwe uchaguzi wa amani. Hivi ni kweli ni haki kilichotokea Kenya ndio demokrasia? Yale yaliyotokea katika ardhi ya Kenya ndiyo tuyalete hapa? Kwa hiyo tuseme Kenya ina demokrasia, Tanzania haina? La, viongozi wa dini ni wajibu wetu kuhubiri mshikamano, kuhubiri umoja, kuhubiri amani, na uchaguzi tunaouendea uwe uchaguzi wa amani. Na wale wanaonadi sera zao, sisi viongozi wa dini tunasema wana haki ya kunadi sera zao, lakini zisinadiwe sera ambazo zitavunja amani yetu. Umoja wetu tuliokuwa nao kati ya Waislamu na Wakristo, leo hii sisi Waislamu tunawaalika majumbani mwetu ndugu zetu Wakristo, tunawapelekea mapilau tuliyoyapika majumbani mwao, na wao inapofika Christmas wanatualika majumbani mwao, wanatuletea pilau. Huu ni mshikamano mkubwa uliotokea. Mshikamano huu si sahihi utoweke na usambaratike. Kwa hivyo uchaguzi ujao sisi bado tunahubiri uwe ni uchaguzi wa amani na mwema, na ni wajibu wa vyama vya kisiasa maneno haya wayaweke mbele ya macho yao, Tanzania iendelee kubakia kisiwa cha amani.